Ya nishushe Dar Live Iddi Mosi Juni 26 mara baada ya aliyekuwa na show Rhymes of Magic Attraction Roma kumaliza, na machache ya kuzungumza naye kukuletea wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Mambo vipi mkali?
Niambie mwanangu.
Eh bana, pole sana kwanza.
Kaka.
Pole kwa show lakini pole kwanza kwa nguvu ambayo umetumia, umefanya kitu kikubwa, alafu baada hapo inafuata hongera.
Pole ama hongera? Bwana asante, I really appreciate. Nashukuru sana mwanangu.
Yeah. Kazi kubwa, umeonaje mapokeo? Mimi binafsi nilivyoyaona, wewe umeyachukuliaje kuilinganisha na show ambazo umewahi kupiga?
99%. Tumepiga 96%, yani grade A. Wale watu wa shule nikisema grade A wanajua A. Kama ni tena ni A positive. Kwa 99, mapokeo yalikuwa makubwa sana. Tofauti hata na show nyingi zilizopita. Tumeandaa vizuri na ni show ambayo nilitengeneza katika mazingira kwamba kila baada ya dakika tatu watu wapate tukio ambalo hawajawahi kulitegemea kama wataliona. Ndio kitu ambacho nimekifanya.
Umekuja na style ya kipekee hivi, style ya kuletwa katika eneo husika kwa mashine zile winchi. Hii ni kwa mara ya kwanza bila shaka.
Yeah, ndo kwa mara ya kwanza na ndo tafsiri ya Nishushe Dar Live. Ndio maana ukaona tukashuka Dar Live. Kwa hiyo tumeshuka katika design na ya tofauti ambayo hakuna mtu yote ambaye aliweza kuexpect. Yeah, ndio ilivyokuwa.
Imba Roma Imba, ile ni kionjo cha wimbo ambao unakuja au ni nini ambacho ulikuwa umekiandaa?
Una akili sana lakini achana hiyo habari. Achana hiyo habari. Imba Roma Imba ni ile ambayo unaiona kwa watu. Watu wanataka niimbe, watu wanataka niseme, watu wanataka niendelee kufanya mziki ule ambao nimezoea kufanya, kwa sababu Roma ni nani? Roma ni msanii ambaye kwa kipindi kirefu anaonekana kama ni balozi wa Tanzania wengi, balozi wa watu wanyonge, mtu ambaye anaongelea changamoto na kero ambazo wananchi wa hali ya chini, wa hali duni, tabaka lile la mwisho kabisa wanakuwa wanazipata. Kwa wakati mwingine ukiona Roma anakaa kimya hata wiki mbili tatu miezi, wanaambia Roma imba, ndio ile imba Roma imba. Yeah.
Yeah, kwa jibu lako, lakini mwanzo uliniambia tuachane na habari, lakini kweli mimi naachana nayo. Okay fine, twende. Kitu gani ambacho umejifunza kufuatia show hii ya siku ya leo?
Nimejifunza vitu vingi sana. Mapokezi ya watu, watu wana love sana. Maisha yetu, kuna maisha ya sio nikwambieje, au misukosuko iliyotokea. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna mapokeo ya design tofauti ambayo unaweza ukaona kwa watu. Lakini sasa ukija in real life, yani situation yenyewe ilivyo, ukiingia kitaani ni tofauti. Watu wana mapenzi, watu bado wanampenda Roma, watu wamepokea package ambayo nimewaletea wasanii ambao tunasema Roma na nduguze. Wasanii wote tuliona ni ndugu zake Roma kabisa. Ukizungumzia Darasa, Snura, Stamina, yani ni ndugu kabisa, ni watu wa familia kabisa. Kwa hiyo nimeona mapokezi ni makubwa sana na watu wamempokea Roma tofauti hata na wengine ambao walivyo expect. Kuna familia yangu walikuwa wana hofu kwamba da, mbona mitaani kama watu wanaongea ni negative way. Hivi kweli career yako inaweza ikasimama na nini? Lakini umeona kila goma analopiga, leta defender, leta ajenda, watu wanamalizia na wanachapa kweli. Kwa hiyo mapokezi mazuri, nashukuru na najiona I'm blessed, nimebarikiwa. Yeah man.
So baada ya hiki hapa tutegemee nini? Kwa sababu Roma hukuwahi kuzungumza sehemu yoyote kama hivi, hapa ndo kidogo kupitia show ndo umezungumza zungumza, baadhi ya watu wanaweza kawa wakapata majibu fulani ya maswali ambayo yalikuwa katika vichwa vyao, lakini kupitia labda pengine mitandao ya kijamii, vitu gani tutegemee na ndani ya muda gani pia?
Hii ni show yangu ya kwanza na ndo nimefungua milango. Baada ya hapa tutafanya show nyingine nyingi, na niliahidi kwamba na vitu viwili ambavyo watu wanasubiri. Watu wanasubiri show mpya kutoka kwa Roma, lakini pia walikuwa wanasubiri nyimbo mpya kutoka kwa Roma. Kwa hiyo tumetimiza la kwanza ambao ni show, wameshaiona. Kifuatacho hapa ni ngoma. Siku yote muda wote watu watasikia tu bwana Roma hapa, link on my bio. Kwenye biography yangu pale kutakuwa na link, watu wanapakua mzigo na achia ngoma mpya. So sasa hivi na focus kwenye kuwapa watu ngoma mpya. Nitaimba nini, nitaongea nini? Ni mimi mwenyewe naweza nikamwimbia mke wangu, mtoto wangu, nikaimbia taifa langu, nchi yangu, wananchi na vitu kama hivyo.
So, kwenye social network vile ambavyo ulikuwa umepotea kabisa, sasa hivi umezungumza neno la link on my bio. Kwenye Instagram ulikuwa umepotea, Facebook na Twitter hatujaona ukitweet chochote. Kwa hiyo sasa hivi tuanze kutegemea vitu vinakuja huko.
Of course, bila shaka nilisema nitarudi kwenye mitandao ya kijamii baada ya show yangu hii ama kipindi cha nyimbo mpya. Matukio makubwa ni mawili, show na wimbo mpya. Kwa hapa katikati nitarudi. Kukwambia lini siwezi kuambia, utaona tu Roma amerudi. Yeah, na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Ndio strategy ambazo nimekuja nazo.
Neno la mwisho kwa fans wako wote popote pale walipo.
Mungu abariki ese. Yaani Mungu abariki. Mimi sina cha kuwalipa mashabiki wangu, wananchi. Watu wananipenda. Hawezi kuwa wote, lakini katika 10 kuna watu kama 8 7 wananipenda. Yaani sana. Nimeona hii show una perform mpaka unatamani hata ulie, unajua. Unatazama watu usoni, unaona wana feel kila kitu ambacho unakiimba. Kwa hiyo bado unajizidi kujiona na nafasi kubwa, ni kipenzi cha watu, lakini ukiangalia sura za watu Wanataka uendelee kuwaimbia, wanataka uendelee kuongelea changamoto zao. Labda pengine hawajamuona mtu mwingine ambaye anaweza kaongelea changamoto zao na kero kama Roma. Ndio maana anasema imba Roma imba, sema Roma sema. Kwa hiyo Mungu abariki sana mashabiki wangu, na promise Roma atabaki kwa yule yule, ataendelea kupiga mikito ile ile ambayo umezoea kupiga. Love you all.